Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo la thamani na lililo kuu kupita majina yote. Hebu nijitambulishe kwako. Mimi niliyesimama mbele yako kukuletea ujumbe wa maneno ya Mungu leo, Injili ya Yesu. Mimi naitwa Mwinjilisti Donatus Jacob Mahenge. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema na mwaminifu. Fadhili zako Bwana ni za milele. Ninayo furaha Mungu ninayekuamini, Mungu ninayekutumikia. Watazame watu hawa mbele yako leo na sasa, wahudumie, wape mahitaji yao. Ni mengi mno, mengine wanayajua, mengine hawayajui. Wamekata tamaa, wajakata tamaa, lakini walete kwa neno la Mungu sasa. E Mungu, wahudumie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Hebu katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, leo nina ujumbe mzuri sana, utaupenda. Mimi mwenyewe naupenda, tena naufurahia. Unajua Injili Yesu aliisema, kitabu cha Injili ya Yohana mlango ule wa 6 mstari wa 63, anasema hivi: maneno niliyowaambia ni uzima tena ni roho. Ni uzima tena ni roho. Maana yake nini? Maana yake Injili imesheheni, imejaa heshima, imejaa fahari, imejaa utukufu, imejaa uzima wa milele. Huu ni utajiri wa ajabu, kwamba imejaa uzima wa milele, imejaa utukufu, imejaa fahari, imejaa heshima. Yenyewe ina heshima, ni ya heshima. Mtu akiikataa inabaki ni ya heshima tu. Mtu akiibeza inabaki ni ya fahari tu. Fahari nyingi duniani zipo, hazifikii fahari hii ya Injili. Kienda London, kienda Marekani, kienda manchi yaliyoendelea, kuna mamiji ya fahari, kuna magari, kuna ndege, kuna maisha ya fahari, lakini fahari hiyo haifikii fahari naam ya Injili. Kuna dini zenye fahari, kuna dini zenye heshima, lakini heshima hizo hazifikii heshima ya Injili na fahari ya Injili. Kuna vitu vingi vinaonekana vina utukufu, lakini utukufu huo unanyauka, ni ya muda, ni ya muda kitambo. Lakini Injili ya Yesu ni Injili yenye utukufu, inamuinua aliye chini kumpeleka juu, inamheshimisha mtu, inamfanya mtu anakuwa wa maana, inamfanya mtu aone fahari juu ya Yesu tu, inamletea mtu uzima wa milele, kiasi kwamba maisha haya atakuwa ni mtu anayemshukuru Mungu kwa sababu ya uzima wa mwili alionao, lakini zaidi ya hapo ataona fahari kwa sababu ana uzima wa milele. Ninakupa hilo ndugu mtazamaji. Kwa hiyo sihubiri habari za ubabaishaji, babaishaji. Kwanza mimi sio babaishaji na sijawahi kubabaisha. Mimi Nina injili hii niliyokuambia. Sasa ujumbe wa leo kichwa chake kinasema mtu mwenye haki na mtu mwovu, wawili hawa miisho yao ni tofauti kabisa. Nasoma Zaburi ya kwanza mlango wa 3 mpaka mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Sikiliza, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, nao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Mstari wa 5. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Huko mbinguni, duniani tunachanganyika. Anasema kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki, bali njia wasio haki itapotea. Sikiliza nianze na wewe sasa. Sikiliza nianze na wewe. Fuatana nami nikifafanua kwa makini utangulizi wake, unielewe vizuri. Anasema mstari wa 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Hebu twende mbele uone. Kila litendalo mtu mwenye haki hufanikishwa. Unaona? Kwa hiyo mtu mwenye haki amefananishwa na mtu uzao matunda yake kwa majira yake. Bwana Yesu anasema watu tunatambuliwa kwa matunda, watu wanatambuliwa kwa matunda yao. Tambuliwa kwa matunda yao. Naona? Tambuliwa kwa matunda yao. Lakini mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Mchana na usiku. Anaitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Mchana na usiku. Unaona? Kwa hiyo hayo tuliyosoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili ni matunda ya mtu mwenye haki ambaye hafuati mashauri ya waovu. La kwanza. La pili, hafuati dhihaka za waovu wanapodhihaki mambo ya Mungu, yaani wokovu. Bwana Yesu katika Mithali mlango wa 29 na mstari wa 27 anasema hivi: mtu aliyedhalimu ni chukizo kwa mwenye haki, kwa mwenye haki, na mnyofu wa mwenendo ni chukizo kwa waovu. Kwa hiyo hawa watu wawili hawawezi kufanana kwa tabia zao, hawawezi kufanana, hawalingani kabisa, kwa sababu neno linasema katika Mithali, anasema mtu mwenye haki ni chukizo kwa mtu aliye mwovu, na mtu mwovu ni chukizo kwa mtu mwenye haki, kwa jinsi ya matendo ya mtu mwenye haki, matendo ya mtu mwovu hawapatani kabisa. No. Anasema hufurahia wanaopenda kufanya kila agizo la Bwana. Unaona, huwafurahia wanaopenda kufanya maagizo ya Mungu.
na kuwa karibu na Mungu. Hao ndio marafiki zake. Ndiyo maana Mungu huwafanikisha kwa kila jambo. Ana sababu za kuwafanikisha kwa kila jambo, kwa sababu kwanza wanamfurahisha Mungu, wanambariki Mungu, wanampendeza Mungu. Ndiyo maana sasa Mungu ana sababu ya mtu huyu kumfanikisha kwa kila jambo analolifanya. Kwa kila jambo analolifanya lazima afanikiwe. Unaona, neno la Mungu linatuambia hivi, ukimpendeza Mungu, Mungu atakubariki wewe. Sasa kwa njia yako na matendo yako unamchukiza Mungu. Kwa vile unamchukiza Mungu, Mungu hawezi kuhusika na kukubariki. Ndiyo maana ni vyepesi kulalamika. Ndiyo maana ni vyepesi kutegemea nguvu zako, kutegemea nguvu za giza ili ufanikiwe. Unatumia njia za wizi, njia zingine za unyang'anyi na udanganyifu ili ufanikiwe, lakini hujawahi kufanikiwa hata siku moja. Hujawahi kufanikiwa hata siku moja, hata siku moja hujawahi kufanikiwa. Sasa hebu nikwambie tena, hebu nikwambie tena mtu mwenye haki, hebu nikwambie tena mtu mwenye haki, Biblia inasema nini? Biblia inatuambia nini? Natueleza kitu gani? Haleluya, haleluya, haleluya! Ninashukuru kwa sababu tunakwenda wote pamoja. Ninashukuru kwa sababu wewe ni mtu ambaye una kiu ya kunisikiliza, una kiu ya kunielewa, una imani ya kutaka kupata kitu. Kwa sababu na imani ya kupata kitu, leo ndiyo leo. Leo utapokea, leo utafanikiwa, leo utashinda, leo utaufanya mwisho wako, leo utaufanya mwisho wako kuwa tofauti kabisa kabisa kabisa. Sasa hebu tuwaone watu waovu wako kama makapi hupeperushwa kabla ya upepo. Hawako salama siku za mwisho wa maisha yao. Siku ya mwisho ya hukumu wa Mungu hawako salama. No. Hawatachanganywa na wenye haki ili wawe pamoja huko mbinguni. Hamna. Mwisho wao unatisha, ni maangamizo kabisa, maangamizo kabisa, maangamizo kabisa. Hebu twende sasa katika somo na katika mahubiri haya, nimelenga kitu gani? Tumelenga kitu gani? Zaburi ya 37 mstari wa 37, neno la Mungu linasema wazi, umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyu ni amani. Kwa hiyo mtu mwenye haki mwisho wake ni amani, lakini mtu asiye haki mwisho wake ni maangamizo. Kwa hiyo hakuna jitihada za kibinadamu zinazobadili hatima ya mtu, wala sadaka wala sala, ila wokovu peke yake. Hatima yako haitaamuliwa na kiongozi wa dini, haitaamuliwa na sala na sadaka na dini na chochote na bidii zako. Havitabadili hatima yako, havitabadili uishie kwenye amani milele na milele, havitabadili hata kidogo. Utabaki vile vile, isipokuwa unisikie, isipokuwa Wokovu unabadili hatima ya mtu, awe na dini hana dini, awe Mkristo sio Mkristo. Ukiokoka hatima yako inabadilishwa, wala si sala za kusema huyu marehemu muweke mahali pema peponi. Hakuna. Hatima yako haibadilishwi na sala za makaburini, haibadilishwi na sadaka na bidii na chochote, ila hatima yako inabadilishwa na wokovu basi. Hebu niende katika ujumbe sasa. Hapo ndipo ulipo uhondo, hapo ndipo ilipo habari njema nzuri. Zaburi mstari ule wa 6 ndiyo hapo ujumbe unatoka. Na Biblia inasema hivi, mstari wa 6, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia wasio haki itapotea. Tuanze na mtu mwenye haki. Mwenye haki maana yake ni mtu wa namna gani? Mwenye haki ni yeye asiye na hatia mbele za Mungu, ndiyo mtu mwenye haki. Kisikia mtu mwenye haki, maana yake hana hatia mbele za Mungu, sio kwa matendo yake, bali kwa kuokoka. Kwa kuokoka. Hata ungebisha, hatungesema hauamini, hii haibadilishi msimamo wa Mungu. Hii haigeuzi maandiko. Hii haibadilishi msimamo na makusudi ya Mungu, yanabaki pale pale kabisa. Ni mwenye haki sio kwa matendo yake, bali kwa kuokoka. Hebu tusome kitabu cha Tito mlango wa 2 mstari wa 9 mpaka mstari wa 14. Biblia inatuambia nini? Anasema, watumwa na watii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu. Mstari wa 10, wasiwe waibaji, bali waonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya wokovu wa Mungu wetu katika mambo yote. Mstari wa 11, hapo ndipo sasa ujumbe ulipo. Anasema hivi, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Mstari wa 12, hiyo neema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, sio wa baadaye, wa Tanzania ya leo. Mstari wa 13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo wa utukufu wa Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mstari wa 14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika kutenda mema. Kutenda mema. Ule mstari wa 11 niliposoma mpaka mstari wa 12 tunasoma hivi. Hebu niambatanishe na 3 mstari wa 5 tunasoma hivi. Biblia nzima inaeleza kwamba wokovu ni kwa neema. Wokovu ni kwa neema. Sikiliza ndugu mtazamaji, sikiliza, wokovu ni kwa neema. Unaona, inasema hivi Biblia Yohana 12 na mstari wa 20, palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Walipofika pale, wanamwambia yule mwanafunzi wa Yesu, sisi tunataka kumwona Yesu, tunataka kumwona Yesu. Wameabudu pale, wametoa sadaka pale, wameimba pale, lakini bado mioyoni mwao wanajiona wamepungukiwa, bado maishani mwao wanaona hawatoshi, bado maisha yao wanajiona wenye dhambi. Lakini wamesikia habari za Yesu Kristo kwamba yupo pale. Sasa wakaenda kwa mwanafunzi wa Yesu, wanamwambia sisi tunataka kumuona Yesu. Kwa nini walitaka kumuona Yesu? Ile Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14, Biblia inasema naye alikuwa amejaa neema na kweli. Kwa hiyo walimuona Yesu kwamba amejaa neema, sio kama makuhani, kama kuhani mkuu, sio kama manabii, sio kama yeyote. Yesu alikuwa ni wa tofauti, alikuwa amejaa neema na kweli, amejaa neno la Mungu, amejaa neema, yu tayari kuokoa, anaponya kwa neema yake. Unaona, anaokoa kwa neema yake, anabariki kwa neema yake. Alikuwa amejaa neema na kweli. Wakasema huyu ni jibu la dunia nzima na ni jibu kwa sisi. Huyu sio jibu kwa Israeli tu, lakini ni jibu hata kwa sisi Wayunani. Ndugu mtazamaji, Yesu Kristo ni jibu kwako kwa sababu amejaa neema, tayari kuokoa kwa neema yake, tayari kubariki kwa neema yake, tayari kuponya kwa neema yake, tayari kuwapa mahitaji kwa neema yake. Ni mwana pekee. Biblia inasema tukamwona amejaa, amekaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na mhubiri Yesu Kristo aliyejaa neema na kweli. Wengine wote ni wakavu wakavu, wengine wote ni masikini. Kama ni utukufu wanapewa na Yesu, kama ni neema wanapewa na Yesu, kama ni heshima wanapewa na Yesu, kama ni uzima wa milele wanapewa na Yesu. Uwe tayari ndugu mtazamaji kupokea baraka zake leo, pokea uzima wake, kupokea heshima yake, kupokea utukufu wake, kupokea fahari yake. Uwe tayari leo. Achana na hayo unayoyafanya, unavyojitahidi uwe na heshima hujafikia, unavyojitahidi uwe na utukufu hujafikia, unavyojitahidi uwe na uzima hujafikia. Pokea leo kwa Yesu Kristo aliye hai. Sasa Biblia inasema kwa maana neema imefunuliwa, imewekwa wazi, iwaokoayo wanadamu wote. Nataka nikuletee maana ya neno hili neema. Wengi wanasema tunaishi kwa neema, tunaabudu kwa neema, tumeokoka kwa neema, tunafanya haya kwa neema. Wanasema ni kwa neema, ni kwa neema. Lakini je, wanaifahamu hiyo neema? Unaifahamu hiyo neema? Neema haiji bure bure tu. Neema inatafutwa. Neema lazima ionewe shauku. Neema lazima ipokelewe. Neema lazima inakuja kwa mtu wakati yeye anahitaji neema ya Mungu. Neema kwa Kiingereza inasema the grace. Neema ndio maana ya neema Kiingereza. Maana yake nini hii neema?
Neema maana yake ni rehema na wema wa Mungu wenye upendo ndani yake. Haya mambo, upendo ndani yake umo, wema wa Mungu na rehema zake. Unapata neno grace, unapata neno neema. Naona kwa njia ya neema yake Mungu aliyo nayo, kwa njia ya neema yake Kristo aliyo nayo hata sasa, aliyokuwa nayo wakati huo, ilimfanya Yesu Kristo awatendee watu mambo ambayo huwafanya watu wawe na mambo haya mawili mawili kutoka ndani ya moyo wa mtu. Wawe la kwanza, wawe na shukurani kwake, wawe na shukurani kwake. Neema yake Yesu inamfanya awatendee, akutendee na wewe jambo na mambo ambayo kwa moyo wako wote utakuwa ukimshukuru. You will be very grateful. Utakuwa very grateful. Mtu ambaye ni grateful ni mtu ambaye ana shukurani kwa yule ambaye amemtendea mambo, amemsaidia. Haleluya! Yesu Kristo, ukikubali leo upokee neema ya wokovu, naam, utakuwa na shukurani sana moyoni mwako siku zote. Ndiyo maana watu waliookoka siku zote ni watu wenye shukurani. Utamwona nasikia nasema, namshukuru Mungu aliniokoa mwaka 92. Namshukuru Mungu aliniokoa nikiwa na miaka 18. Namshukuru Mungu aliniokoa sasa nimetimiza miaka 50. Namshukuru Mungu aliniokoa nilipokuwa kijana. Namshukuru Yesu aliniokoa, nilikuwa mtu mwenye dhambi, nilikuwa mtu mwovu, nilikuwa mtu mchawi, nilikuwa mtu mshirikina, nilikuwa natumiwa na ibilisi sana, nilionewa kwa magonjwa, niliteswa haya na haya, dini haikunisaidia. Lakini nilipokubali kuokoka, Yesu akaniokoa. Namshukuru Mungu mpaka leo. I'm seeing the reality. Ninahubiri uhalisia, nahubiri yale ya kweli, sihubiri mambo mengine. Jambo la pili ni hili, kwa neema yake Yesu Kristo inamfanya Yesu Kristo afanye mambo ambayo watu siku zote wanafurahi. Wanafurahi. Kwa Kiingereza na Biblia, kwa Kiingereza tunasema wana rejoice, naam, wana delight, wana delight. Kwa maneno mengine wanajinoma, wanafurahi, wanashangwe. Ndugu mtazamaji, unaenda kanisani kwako kule kuabudu kwenye nyumba ya sala, kwenye nyumba ya kuabudu Mungu wako, unaenda na hang up ya ulevi, ulilewa, unaenda na hang up, unarudi na hang up, umelala na hang up ya ulevi, unaenda na ukahaba, unaenda na wizi unakoabudu, unaenda na mabaya unakosali, unatoa sadaka, you are not grateful. Unaimba na kusema namwimbia Mungu, alafu naimba Mungu ni pendo apenda. You are grateful? Are you rejoicing? Lakini aliyeokoka anaimba Mungu ni pendo, ana delight katika Yesu Kristo, ana rejoice, anashukuru ndani. Ndiyo maana watu waliookoka ni watu wenye furaha kila wakati, ni watu wenye shangwe kila wakati, ni watu wachangamfu kila wakati, wanaishi kama haziwatoshi watoshi. Ana tatizo kubwa limeshatokea, lakini ana rejoice. Ana tatizo kubwa, amepungukiwa na hiki, anakabiliwa na haka, lakini ni mtu mwenye shukurani sana. Geuka leo, pokea neema Yesu Kristo. Hebu nikwambie tena, hebu nikwambie tena habari nzuri mno, habari za uzima, habari njema.
Zibadili maisha yako, zigeuze mwelekeo wako, moyo wako uwe wazi leo kupokea neema ya wokovu. Sikiliza kitabu cha Warumi mlango wa 7 mstari wa 22 anasema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Huyo ni Paulo anasema naifurahia sheria ya Mungu. Yaani anafurahia maagizo ya Mungu haya, anafurahia neno la Mungu hili kwa utu wa ndani. Ana delight, ana rejoice, anashukuru, anasoma Biblia na Mungu anasema naye, alafu anashangaa, huyu Mungu wa ajabu, huyu Yesu wa ajabu amesema haya na haya, amenitendea haya, ngoja nimwendee tena. Anamkaribia Mungu kwa ujasiri, anamkaribia Bwana Yesu kwa ujasiri, anaenda shukurani. Lakini wewe mbele za Mungu unaenda unapeleka mamizigo, unapeleka shida, unapeleka tabu, hujawahi kumshukuru Mungu hata siku moja, kwa sababu shukurani hazimo ndani yako. Unaonaje wakati Yesu amemfufua Lazaro? Alikuwa mtu wa shukurani sana, alikuwa ana delight, alikuwa ni mtu ambaye ana rejoice. Na wale watu wakaona wivu. Kwa nini ana delight katika Yesu Kristo? Kwa nini ana rejoice katika Yesu Kristo? Wakasema ishara hii imeshafanywa tayari, huyu mtu watu wote wameshapita mbele ya, nyuma yake, sisi tume lose. Lazima shetani aluzi, lazima dini ziluzi. Watu wanaenda kwa Yesu, wanapokewa, wanatendewa miujiza, wanaokolewa, wanabadilishwa maisha, wanabadilishwa maisha, wanapewa maisha mapya, ndipo wanafurahi, ndipo wanashukuru. Leo ndugu mtazamaji, uje kwa Yesu leo upokee maisha tofauti kabisa. Unaona? Lakini Biblia inatuambia hivi, sivyo haya yote usifikiri wameyapata kwa nguvu zao. Hapana, sio kwa sababu wanastahili, bali ni kutaka kwake yeye mwenyewe, kutaka kwake mwenyewe. Yesu anataka ubadilike. Yesu anataka kubadilisha. Yesu anataka kubariki leo. Yesu anataka ling'oe ligonjwa hilo litupe nje, ili uanze kurejoice, uanze kudelight, uanze kufurahi. Unakwenda kanisani, unasema nilimsikia mhubiri yule, alafu nikaamini mahubiri yake, naam, nikafunguliwa, niko huru leo, nimeokoka. Nilikuwa na ugonjwa mbaya, sasa nimepona. Kipindi kilichopita, Jumatano iliyopita, wakati natazama kwenye skrini sebuleni kwangu, najitazama mwenyewe, najikagua mwenyewe, najitazama mwenyewe. Mtazamaji mwingine yuko kule Tanga Handeni, mama moja akanipigia simu akasema, mchungaji, mhubiri, mimi nina shida, nataka uniombee. Nikamwambia uko sebuleni? Akasema ndio. Nikamuuliza uko kwenye kipindi cha Kimbilia kwa Yesu? Akasema ndio, nimekuona. Nikamwambia nisikilize kwanza, alafu malize hayo mahubiri, na mwisho akifanya vile vile. Nikamwacha akasikiliza, akamaliza, akaombewa. Ndio nikampigia simu, anasema mchungaji, ninashukuru sana, sasa nimeshaokoka, ninashukuru sana. Wakati anaeleza kule mwanzo, alieleza kwa huzuni sana, kama mtu mwenye mzigo mzito, lakini mara ya pili sasa ana rejoice, mara ya pili ana delight, mara ya pili sasa ana shukurani. Wokovu ni mzuri, wala sio mzigo. Wokovu ni zaidi ya dini. Wokovu ni zaidi ya chochote unachokijua. Njoo kwa Yesu leo, njoo kwa sasa. Nakwambia hivi, Timotheo akaambiwa utapata wokovu. Alikuwa ameokoka, Sasa endelee katika wokovu, songe mbele, muone Mungu aliyejua, pendeze Mungu. Sikiliza, utaipata neema hii kwa njia ya mahubiri ninayohubiri. Kitabu cha Luka mlango wa 24 mstari wa 47, Biblia inasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Watu wengi wamepotezwa na imani za aina hii kuwa wajitahidi kutenda mambo au matendo yaliyo mema ndipo Mungu atawalipa mema. Hapana. Watu wengi, hata mimi nilipotea kwenye dini yangu ya zamani na dhehebu langu na imani ya zamani. Nilifundishwa jitahidi kutenda mema, jitahidi kutubu na kuabudu, jitahidi kutoa sadaka, jitahidi haya na haya na haya, ndipo sasa utaingia mbinguni, ndipo sasa utakuwa mwenye haki, ndipo sasa utampendeza Mungu. Sikiliza kitabu cha Wagalatia huku likopotea. Sikiliza kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 7 mpaka wa 9, tunasoma hivi. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mstari wa 8, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Mstari wa 9 na wa mwisho, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Sikiliza, unapoambiwa kwa matendo yako, ni kweli unakazana na umekazana sana muda mrefu, hata sasa umesimamia huko. Lakini nikuulize swali, hivi ni matendo yako ndiyo unafikiri yatakuingiza mbinguni ukakae na Mungu? Hakuna. Ni utakatifu tu utakufanya wewe ukae na Mungu. Maana yeye aliye mtakatifu anarudi kwa watakatifu ili awachukue watakatifu akae nao. Alisema pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Unafikiri utamuhonga Mungu matendo yako ndio uzione zile mbingu? Unafikiri utamuhonga Mungu kwa sala zako na bidii zako, wakati Mungu ameshaona hayo yote hayatoshi kukufanya wewe uingie mbinguni? Hayatoshi hata kidogo. Lakini pokea neema ya wokovu ambayo unaokolewa kwayo, halafu inakutakasa, inakusafisha, unakuwa mtakatifu. Unapokuwa mtakatifu, ndipo Mungu sasa atadai matendo yako kudhihirisha imani yako kwamba sasa wewe umeokoka, sasa wewe ni mtu wa Mungu. Usiende kilabuni tena, usinywe pombe tena, usiibe tena, usidanganye tena. Anza kuniabudu, anza kunitumikia. Ndivyo Mungu anavyodai. Unatenda matendo hayo wakati wewe ni mchafu. Unatenda matendo hayo wakati umepotea. Unatenda matendo hayo ya kutoa sadaka kwa maskini na wajane na kusaidia. Siku za ibada unasaidia na siku zingine. Hiyo yote umepotea. Mungu ameleta neema ya wokovu. Nasoma kitabu kile cha Waebrania. Biblia inatuambia mlango wa 9 na mstari wa 27. Biblia inatuambia hivi, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Tunaishi mara moja tu hapa duniani. Tunaishi mara moja tu, haturudi tena. Hakuna kubadilika uwe kiumbe kingine. Hakuna kubadilika uwe ng'ombe. Hakuna kubadilika uwe mbuzi. Hakuna kubadilika kwa namna yoyote ile. Inasema imekuwa mtu anaishi mara moja tu, baada ya kufa hukumu kwa Mungu. Utahukumiwa wakati wewe umebadilika kuwa kiumbe kingine. Hapa duniani hakuna mzunguko wa jinsi hiyo, ni straight forward kwa Mungu. Umekufa, forward kwa Mungu, ukahukumiwe, ukahukumiwe. Sikiliza, na mtu asiye na haki ya Mungu hawezi kujiokoa mwenyewe kwa matendo yake mwenyewe. Sikiliza kifuatacho kizuri sana. Unatenda matendo mema, tatizo ni wewe, maana si mwenye haki ya Kristo Yesu, ila umejipa haki mwenyewe ya kwako mwenyewe, haujaokoka. Hilo ndilo tatizo, hilo ndio tatizo, hilo ndio tatizo. Unatenda matendo mema, Unatenda matendo mema, tatizo ni wewe, huna haki. Sasa njoo kwa Yesu upewe haki, upewe haki. Biblia inatuambia kitabu cha Tito mlango wa 3 mstari wa 4 mpaka mstari wa 7, anasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, na si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali sikiliza, bali kwa rehema yake na kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Mstari wa 6, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tuhesabiwe haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele. Unatenda matendo mema, si mrithi wa uzima wa milele. Huna uzima na sio mrithi wa uzima wa milele, kama ilivyo tumaini letu. Sikiliza, wokovu kwa Kigiriki unaitwa karisma. Karisma. Hebu nieleze sifa za karisma. Karisma ni kipawa cha Mungu. Karisma ni zawadi ya Mungu. Karisma ni kitu ambacho unapewa haustahili. Karisma ni huruma na wema wake Mungu na kupewa msamaha. Karisma ni zawadi. Karisma ni msamaha bila gharama, unapokea kwa imani. Sasa wewe unaadhibiwa, unajiadhibu, unajiadhibu, unajiadhibu ndio usamehewe dhambi. Umepotea. Pokea wokovu ambao ni karisma. Karisma ni ukarimu wa Mungu. Mungu ni mkarimu sana. Siku nyingine taeleza zaidi maana ya karisma. Neema humfanya mtu kuwa mwanafunzi wake. Yesu alisema Marko mlango wa 16 mstari wa 15 mpaka 18, anasema hivi, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili ambayo imejaa neema kwa kila kiumbe, inayoweza kumfanya mtu ndani ya moyo wake afunguliwe vifungo vyake vya dhambi na kila uovu maishani mwake, alaweze kuwa na shukurani, weze kushukuru, aweze kuwa mtu wa furaha ya ajabu. Unaona, ndiyo maana yake kwa kila kiumbe. Anasema kila aaminie na kubatizwa Anathibitisha kuokoka kwa sababu ameshaamini tayari ameokoka. Kwa hiyo ubatizo hauokoi. Walevi walibatizwa, wachawi walibatizwa, wanabatizwa, waovu wanabatizwa, wenye dini wanabatizwa. Ubatizo tafsiri yake ni tafsiri ya imani aliyonayo ndani yake. Anasema kwa sababu sasa mimi ni mwanafunzi wa Yesu, nimefanywa kwa mwanafunzi wake, nakubali sasa nitimize haki yote, nabatizwa sasa. Mstari wa 17 anasema na ishara hizi zitafuatana nao hao waliookoka wameamini. Anasema kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Haleluya! Okoka leo, kwa neema yake utapata mamlaka ya kukemea pepo wanaokutesa. Sikiliza, wale ambao ni servant wa shetani, baada ya kuokoka wanakuwa ni masters wa shetani. Ukubali sasa wewe ni servant wa shetani. Ukiokoka unakuwa master juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza, unakuwa master juu yao, unakanyaga. Anasema utakanyaga nyoka na inge, hata kila kitu cha kufisha hakitawadhuru. Huyo ndio Yesu. Sikiliza, na huo ndio Ukristo wa kweli, na hiyo ndio imani ya kweli. Sio uko uliko umepotea, sio uko uliko unapoteza muda. Njoo kwa Yesu leo, neema imejaa inakusubiria. Pokea leo kutoka kwa Yesu aliye hai. Haleluya! Wenye haki hufanikiwa katika mambo yote yaliyo mema, na wasio haki hawafanikiwi katika hufanikiwa katika maovu yao yote. Lakini wao hawa watu wasio na haki wanaofanikiwa katika maovu, Biblia inasema mwisho wao unatisha, ni kuangamia milele hata milele. Hawana thamani kabisa, hawana thamani. Hata kama mambo yako unaona yanakuendea vizuri, lakini mwisho wako tofauti na mtu aliyeokoka, tofauti na mtu mwenye haki ya Mungu, tofauti na mtu aliyebadilishwa na Yesu. Unisikilize, badilishwa na Yesu leo, okolewa leo. Ukibali kubadilishwa, Yesu anaondoa hata magonjwa, anaondoa na matatizo yote, anakaa yeye. Atakufanikisha kiafya, atakufanikisha kifamilia, atakufanikisha kiuchumi, atakufanikisha kiroho, atakufanikisha kila kitu. Ni Yesu wa kutajirisha kwa neema yake, the kindness of God, neema yake. Nasoma kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 22 na mstari wa 12. Sikiliza, Yesu anasema hivi, tazama utazame, anasema tazama naja upesi, na ujira wangu u mkononi u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kazi yake ilivyo. Naona kazi yake ilivyo. Mungu anajali unayoyafanya, yanarekodiwa. Usifikiri hajali, haoni, anaona. Kuliko mama, kuliko baba, kuliko shangazi, kuliko kiongozi wa dini, anakujua. Anasema takulipa. Utaletwa na unafiki wako mbele yake, utaleta na uovu wake mbele yake, na ndipo sasa utapewa, utalipwa. Kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 20 mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 10 anasema hivi, tuone mwisho wa Ibilisi. Mwisho wa Ibilisi upo, mwisho wa shetani upo. Naona nabii wa uongo Pamoja naye. Mwisho wa upo kitabu cha Ufunuo mlango wa 20 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10 nikusomee. Sikiliza maneno ya ajabu, maneno ya ajabu sana, maneno ya ajabu sana. Anaeleza mwisho wa shetani, anaeleza mwisho wa shetani na nabii wa uongo wanaosumbua leo dunia, wanaohangaisha leo watu. Ndipo yeye anasema mwisho wake. Hasa mstari ule wa ngapi tunasoma? Sikiliza, mwisho wa shetani anayetaabisha dunia ya leo, anayehangaisha, anayetaabisha, anataabisha dunia, anataabisha maserikali duniani, anataabisha wafalme, anataabisha wenye mamlaka, anataabisha maskini, anataabisha wa kila aina, anataabisha. Biblia inasema naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Mstari wa 9, watapanda juu ya upana wa nchi, wakizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala ukawalamba. Mstari wa 10, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa kwenye ziwa la moto na kibiliti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele na milele. Ndugu mtazamaji, kwa nini siku ya kufa kwako duniani uungane na shetani na nabii wa uongo na mpinga Kristo watatu? Kwa nini? Kwa nini uungane nao shetani wakati wa kanisa limeshatwaliwa na baadaye limerudishwa, limekaa miaka 1000 na Yesu? Ikishapita miaka 1000 ya Yesu duniani, hey, hey. Haleluya! Miaka 1000 ni mingi. Wale waovu watakuwa wamezaliana zaliana zaliana. Sasa shetani atafunguliwa kutoka kwenye kifungo chake, atajia awadanganye. Mwisho akanakamatwa, anatupwa jehanamu, alimo nabii wa uongo, alimo mpinga Kristo, wote wanajumuika pamoja na wenye dhambi. Usijumuike nao. Na kualika kwa jina la Yesu leo, salinda maisha yako kwa Yesu, kwa sababu mwisho wako si mwisho wa amani, sio mwisho mwema. Nimebainisha kwa mahubiri haya, sio mwisho mwema. Pokea Yesu Mwokozi, mwisho wako uwe mwisho wa amani. Funika macho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Shetani ni haki yake kutupa jehanamu, nabii wa uongo vile vile. Unaona, mpinga Kristo vile vile, huyo mpinga Kristo, nabii wa uongo na shetani wamekudanganya wewe, wamekurubuni. Sasa ondoka kwao, njoo kwa Yesu sasa, njoo kwa Yesu sasa, upokee neema yake. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nakushukuru kwa sababu mwenye neema kwangu, na kuja kwako sasa. Mimi ni mwenye dhambi, nilishapotea. Naomba nipokee, nisamehe dhambi zangu zote. Bwana, nifanye kwa mtoto wako. Bwana, karibu ndani yangu, uishi pamoja nami. Nipe kushinda ibilisi na majeshi yake. Nipe uzima wa milele. Nipe furaha yako. Nipe moyo wenye shukurani. Unitendee wokovu nitakaoendelea kukushukuru maisha yangu yote. Unipe wokovu utakaofanya Mimi ni furahi na kushangilia siku zote. Asante Kristo, asante Bwana Mungu, umeniokoa na kushukuru Yesu. Sema amen. Naenda kwa wale wadhaifu. Yesu Kristo amejaa neema. Sasa umeshaamini, leo lazima upone, lazima ufunguliwe, ni zamu yako. Naomba kifupi, alafu takukaribisha. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu unapenda kuponya hata sasa, unapenda, una shauku ya kuokoa hata sasa. Asante kwa waliookoa hawa na waweka mbele zako. Lakini Bwana, wako wagonjwa, wako wadhaifu, wako wenye mateso hapa. Yesu Kristo mwenye neema yote ya uponyaji pia, naomba waponye wote hawa. Na mapepo haya yanasikia, majini haya, nguvu za giza hizi, magonjwa haya hayawezi kustahimili na kubisha jina lako na kukataa jina lako na kukataa mamlaka yako. Kwa jina la Yesu ali hai, na kuamuru shetani toka, ibilisi hama, kwa jina la Yesu. Wewe shetani magonjwa, kwa jina la Yesu toka kumwa kichwa, toka kumwa viungo, toka sikosilo, toka, toka kisukari, toka magonjwa yote, toka ulemavu wote, toka ulemavu wote, udhaifu wote, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Wote pokea uzima. Rudia maneno haya sasa, sema: Bwana Yesu, nakushukuru, nalichukua jina lako na mamlaka yako, nasimama kinyume na huyu shetani, lazima nitoke kwa jina la Yesu. Toka shetani. Sema vile vile, kwa jina la Yesu, toka shetani, toka ibilisi, toka magonjwa, kwa jina la Yesu, toka upofu, kwa jina la Yesu, toka vidonda vya tumbo, kwa jina la Yesu, toka vifungo vyote, kwa jina la Yesu. Sema shida yako, taja shida yako, taja mzigo wako, taja kifungo chako, ukitumia jina la Yesu. Endelea kusema kwa jina la Yesu, toka shetani, kemea hilo gonjwa, kemea kazi ya adui, kemea vifungo vya shetani. Bwana Yesu, asante kwa sababu umemaliza kazi yako. Asante kuokoa, asante kuponya. Kwa neema yako wajaze neema yako wote waliookoka, waweke huru wote wagonjwa, na wasimame katika neema yako. Na kushukuru Bwana, wabariki wote, watunze wote, wahifadhi wote, waongoze mahali sahihi pa kuabudu. Asante katika jina la Yesu, amen. Uliyeokoka na uliyepona magonjwa, nenda kuabudu EAGT pale, ukafundishwe pale. Sikiliza, kwingine hakuna neema. Kuna Yesu wa fedha, sio Yesu wa neema. Kuna Yesu wa malipo, kuna Yesu wa kudai kwanza, kuna Yesu wa uongo wa kudanganya, kupaka mafuta tu. Lakini nenda EAGT, kaabudu pale, utafundishwa vizuri. Namshukuru Mungu sana. Jana alipigia kijana moja, alikuwa na dini yake, siwezi kusema, lakini siku ile mwezi uliopita, mwaka jana mwezi wa 12, alimpokea Yesu katika mahubiri yangu, na akanipigia simu juzi, anasema, mchungaji, naomba nisaidie hiki na hiki na hiki. Unaabudu? Akasema nimeabudu, naabudu. Si mimi yule wa Kibaha, si mimi yule niliokoka, ulishaniombea, si mimi hapa naitwa fulani. Nikasema Bwana kubarikiwe, endelee, simama, endelea, mngoje Bwana kaabudu. Asante. Nafika mwisho wa mahubiri yangu. Tutaonana kipindi kijacho kizuri kuliko hiki leo. Mungu abariki wote kwa jina lake Yesu, amen.
EAGT. Sibuka TV.